Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Januari 28 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele, inaanza na habari inayosema serikali yapongeza NMB bilioni 100 za kukopesha ya wasambazaji nishati safi. Serikali yapongeza NMB bilioni 100 za kukopesha wasambazaji nishati safi. Lakini bunge la anza vikao muswada wa kuongeza likizo kina mama wanaojifungua njiti kujadiliwa. Bunge la anza vikao muswada wa kuongeza likizo kina mama wanaojifungua njiti kujadiliwa. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Na bado kuna habari kubwa inayosema mkutano wa nishati Tanzania ya wakuna vigogo WB na AFDB. Nishati safi Tanzania wakuna vigogo WB na AFDB waguswa na umeme vijijini. Zambia yaeleza ilivyonusurika kuingia gizani mwaka 2024. TANESCO ikawa nusuru. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Lakini bado kuna habari inayosema hali yazidi kuwa tete DRC, Ruto aingilia. Hali yazidi kuwa tete DRC, Ruto aingilia kati. Kunani huko? Ni waasi wa M23. Lakini Tibaijuka, uamuzi huu wa Trump WHO hatari kwa Afrika. Huyu ni Tibaijuka asema uamuzi huu wa Trump WHO ni hatari kwa bara la Afrika. AU ikutane haraka. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Nipashe. Atoa tahadhari ARV kuadimika. Huo ni ukurasa wa 19. Huo ni uamuzi wa sheria mbalimbali za Trump kupiga chini baadhi ya vitu misaada barani Afrika. Ni gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Na tukiangazia kwenye gazeti la Mwananchi lenye habari kubwa inayosema mahojiano maalum Bazecha kupigania sheria ya wazee. Au ni katika mahojiano maalum Bazecha kupigania sheria ya wazee. Lakini soko la Kariakoo bado danadana. Soko la Kariakoo bado danadana. Hiyo ni ukurasa wa juu kabisa kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini bado kuna habari inayosema fursa waliofeli kidato cha 4 ni fursa gani? Lakini gazeti la Mwananchi linaandika fursa waliofeli kidato cha 4. Lakini vita kutokomeza giza barani Afrika ya kolea. Vita ya kutokomeza giza barani Afrika ya kolea. Wadau wajadili namna ya kujinasua. Wabainisha changamoto ya usambazaji umeme kwa wananchi ili kuwainua kiuchumi. Marais barani Afrika kutoa azimio mwelekeo mpya Dar es Salaam leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini agizo la Trump latekelezwa rasmi Tanzania. Agizo la Trump latekelezwa rasmi Tanzania. Ni agizo gani? Basi ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi linakuletea habari kwa kina. Na kwenye gazeti ya Tanzania Leo lenye kurasa za mbele kuna habari inayosema Sangu aguswa na utu wa Rais Samia, tukio la wavuvi 540. Lakini Tanzania ni kinara kwa usambazaji umeme barani Afrika. Lakini AFDB na World Bank wasifu uongozi wa Rais Samia. Na mkutano wa bunge la 18 kuanza leo Dodoma, huku Samia kuongoza marais 24 kusaini azimio la Dar es Salaam. Hilo ni gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Na kwenye gazeti la Majira na lenyewe kuna nini asubuhi ya leo? Ni habari kubwa inaanza misheni 300 kama kichocheo cha utekelezaji sera ya Dr. Biteko. Lakini wanasiasa vijana wakongwe wajenge utamaduni wa kujitenga na mafisadi. Rais Samia aikuna AfDB usambazaji wa umeme vijijini ni kwa kufikisha vijiji zaidi ya 12,318, yasema ni mfano wa kuigwa na nchi nyingine barani Afrika. Zambia nayo yaipa Tanzania nini? Ni ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira linakuletea habari kwa kina. Lakini bado mkutano wa nishati ya Afrika jijini Dar es Salaam haijapata kutokea, huku usaili wa walimu zaidi ya 200,000 kufanyika Januari 30. Ni gazeti lako la Majira ukurasa wa mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Kwenye Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, na lenye lina habari kubwa kwa asubuhi ya leo, linaanza na habari inasema Dr. Jafo atoa angalizo vituo vipya vya afya vinavyofunguliwa. Dr. Jafo atoa angalizo vituo vipya vya afya Vinavyofunguliwa. Lakini sekta binafsi suluhu ya upatikanaji umeme Afrika. Sekta binafsi suluhu ya upatikanaji wa umeme barani Afrika. Lakini EnergyNet katika harakati za kuinulika Afrika kwa nishati. Hiyo inasema ni EnergyNet katika harakati za kuimulika Afrika kwa nishati. Lakini Z yaanza kutoa mikopo kidijitali. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tuangazie sasa gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo. Linaanza na Dedi Michuzi awashukuru wananchi Ifakara. Huyo ni Dedi Michuzi awashukuru wananchi Ifakara. Lakini Tanzania yapongezwa kufikisha umeme vijijini. Tanzania yapongezwa kufikisha umeme vijijini. Bodi ya Utalii Tanzania wadau wafanikisha onesho la 45 la Fituri Uhispania. Lakini tume ya madini yaainisha mipango kuwawezesha wachimbaji wadogo Chunya. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Lakini Rais Samia ameridhia halmashauri ya mji Kibaha kuwa manispaa, Mchengerwa asema. Rais Samia ameridhia halmashauri ya mji Kibaha kuwa manispaa. Huyo ni Mchengerwa. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge na lija asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema wataalamu wa kodi Afrika Mashariki wakutana Zanzibar. Dr. Slaa kuendelea kusota mahabusu hadi Januari 30. Lakini Dr. Samia atajwa kinara usambazaji umeme barani Afrika. Huyu ni Rais Samia atajwa kinara usambazaji umeme barani Afrika. Apongeza taasisi za kimataifa, mabosi Benki ya Maendeleo Afrika, Benki ya Dunia watoa neno. Lakini usambazaji wa umeme vijijini nchini wageuka ajenda kuu ya mafanikio kwa Tanzania. Na ukurasa wa 3 unasema Profesa Kitila, tumejipanga kuvutia wawekezaji toka Uingereza. Hiyo ni gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Lakini kuna Raia Mzalendo ukweli na uwazi lina habari inayosema RC Macha awaonya wakuu wa shule binafsi. Huyo ni RC Macha awaonya wakuu wa shule binafsi. Nini kilichojiri? Gazeti lako Raia Mzalendo lina jibu lako. La Watanzania wote kufikiwa na miundombinu ya umeme 2030. Lakini mkutano wa bunge kuanza leo Dodoma. Na kwenye gazeti ya Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, lina habari kubwa inasema baraza la usalama la UN la omba M23 kusitisha mashambulio DRC. Lakini ifikapo mwisho wa mwaka 2025 Tanzania kuzalisha megawati 4,000 za umeme. Lakini Tanzania kinara usambazaji nishati ya umeme vijijini. Hilo ni gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Yetu bado kuna habari inayosema DCA yapongezwa kwa elimu na udhibiti dawa za kulevya. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti ya Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, kwenye kurasa za mbele kwa asubuhi ya leo. Na tuangazie sasa kurasa za michezo na magazeti mbalimbali ya michezo kwa asubuhi ya leo. Tunaanza na gazeti lako la Nipashe linaandika Fadlu hesabu kali za kuiliza Tabora United. Hiyo ni NBC Premier League, ni Fadlu dhidi ya Tabora United. Aeleza namna ya kuivaa Kilimanjaro Wonders, kichanga karata kwa nyuki hao, pia atoa sababu. Lakini Ramovic amvulia kofia Mwenda. Huyu ni kocha Ramovic amvulia kofia Mwenda. Na kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti lenye lina habari kubwa inayosema Ikanga Spidi aibua pressure Yanga. Ikanga Spidi aibua pressure Yanga. Ahoua Ateba kuna siri. Mpanzu naye atajwa Simba. Lakini Fadlu katikati ya mtego wa Yanga. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti ya Raia Mzalendo lina habari kubwa inayosema Rais Kafu kuunguruma Dar es Salaam. Rais Kafu kuunguruma Dar es Salaam. Lakini Amazulu wampa mkataba Baleke. Kitasa Azam azigonganisha Pamba Jiji na Fountain Gate. Lakini Tabora kupewa milioni 50 wakiifunga Simba. Au ni Tabora United wakipewa milioni 50 wakiifunga Simba. Ni gazeti la Raia Mzalendo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Machinga kuna michezo naandika Tabora United kupewa milioni 50 wakifunga Simba. Baleke asaini miwili Amazulu. Lakini kocha Yanga hasira zote kwa Kagera Sugar. ZRA yaahidi kuendelea kuisapoti Zanzibar Hero. ZRA yaahidi kuendelea kuisapoti Zanzibar Hero. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti linaanza na habari inayosema Asix Mimos waikwaya Simba, lakini Yanga yapania kuipa kisago Kagera Sugar. Yanga yapania kuipa kisago Kagera Sugar. Feitoto amefunguka Azam wanautaka ubingwa. Huyo ni Faisal Feitoto amefunguka Azam wanautaka ubingwa. Lakini kimataifa, Rashford kutua Barcelona bado utoto. Rashford kutua Barcelona bado utata, kumradhi, hiyo ni utata. Rashford kutua Barcelona. Lakini kwenye gazeti la Majira, Fadlu mechi dhidi ya Wonders imetupa changamoto, waitumia salamu Tabora United. Vikundi vya sanaa vya pamba mkutano mkuu wa nishati Dar es Salaam. Ligi kuu taifa Tanzania, Max kujiunga Simba mwishoni mwa msimu. Max kujiunga Simba mwishoni mwa msimu 2024-2025. Lakini Nabi amchokoza Fadlu, Amorim amchapa Rashford kweupe. Amorim amchapa Rashford kweupe. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Taifa Tanzania. Lakini kwenye gazeti la Spoti Tanzania leo linaandika hesabu kali Simba yaipigia Tabora United. Lakini Ramovic tulieni mtaona mavitu ya Lombo. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Tanzania leo kwenye kurasa za michezo. Na gazeti ya Tanzania leo kwenye kurasa za michezo ndio inafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.